Vipi Faza?
Salama bwana.
Nikikutazama uso wako jasho jingi limetiririka sana. Uamini kwa matokeo hayo?
Sijaamini kwa timu ya Simba jinsi ilivyokuwa ina mapungufu na ubora wake, ubovu wake. Huyu kocha uliompata kaweza kubadilisha timu. Leo kifiziki walituzidi kidogo.
Ndio.
Kifiziki walituzidi. Kipindi cha kwanza tumecheza sisi, bahati haikuwa yetu. Kipindi cha pili mpira tukawa hatuko out form kabisa, tunaenda ovyo tu.
Ndio.
Na mwamuzi alipania kubalance huu mchezo. Matokeo haya mwamuzi kwake amekuwa vizuri. Alikuwa kwenye uwezo wake, ndio mtu wa mwisho. Kwa kweli tumeumizwa, tumepigwa rafu, hataki kutoa kadi kwa wachezaji wa Simba, akawa anaishiria kwa wachezaji wa Yanga.
Ndio.
Kwa hiyo leo kipindi cha kwanza tumecheza sisi.
Kwa manake mwamuzi aliwanyima labda ushindi ama pengine aliwatoa mchezoni.
Hata goli letu kalikataa zuri tu. Anasema offside wakati mtu yuko ndani ya move na mabeki wapo. Kwa hiyo leo mimi walimu wangu wameona makosa yao, watayafanyia kazi mechi ijayo, kwa sababu sisi ndio bado vinara wa ligi, yatafanyiwa kazi.
Ndio. Wanauliza yuko wapi Fiston Mayele, yuko wapi Khalid Aucho pamoja na Yannick Bangala. Wewe umetazama mpira, mashabiki wa Simba wameuliza hilo swali. Unaweza ukajibu nini? Walikuwa wapi uwanjani leo?
Sawa, mpira una siku zake kama dereva wa gari. Siku yoyote anaweza kwenda akakwangua sehemu. Kwa hiyo leo Mayele akuwa kama kawaida yake.
Manake Inonga alimficha, manake akampeleka mpaka nje.
Umeelewa? Na huyu nani Shabalala. Shabalala aliweza kumsumbua sana ubeki wetu. Kamsumbua sana. Kwa hiyo leo kwa stamina, kwa leo wapinzani wetu Simba kwenye fiziki wametuzidi.
Juma Shabani.
Sisi tulimiliki mpira dakika 45 kipindi cha kwanza na tukakosa magoli. Kipindi cha pili tumeenda tu kama boti imenani kwenye maji. Ila nimeliona makocha wetu watafanyia kazi.
Shikilia hapo hapo. Namuona blaza kama Amini anatingisha kichwa. Unatingisha kichwa kwa nini? Blaza naongea unafanya hivi.
Mimi kwanza niseme tu kwamba mechi zimecheza derby zinakuwaga zina mechi ambazo wachezaji wanakuwa na discipline kubwa sana. Ukisema Mayele kwamba leo hakuonekana, Mayele ni striker mzuri, lakini kilichokuwa kimewabeba Simba ni kwamba beki wao Onyango na Enonga walikuwa na discipline kubwa sana ya kumkaba Mayele.
Inonga.
Hii ndio kimewasaidia kutokutikiswa nyavu zao na Mayele. Kwa hiyo swala yeye kutoka nje ya uwanja Mayele na
Manake kwa namna nyingine wamefanya exercise yao vizuri.
ya vizuri, mwalimu amewapa exercise nzuri, ameweza wametumikia vizuri uwanjani, walikuwa katika bora katika kumkaba Mayele. Ndio maana hata Inonga wakati anatoka anakuonyesha kwamba yeye amemdhibiti Mayele, leo hii hajawatingisha Jangwani kutetemeka, lakini kwa sababu hii ni derby na derby na matokeo kama haya, unakuja na matokeo yako, lakini mwisho wa siku Simba na Yanga zinakuwa na matokeo ya tofauti kabisa kabisa.
Vipi kwa upande wa Juma Shabani na Moloko? Hawajaonekana kufurukuta kabisa leo katika mchezo wa leo. Shida ilikuwa wapi na wenyewe?
Moja ya kitu ambacho ndugu yangu mwandishi Jesus Moloko alikuwa yuko nje ya mchezo mapema sana. Nje ya mchezo mapema sana. Yaani kama kungekuwa na mbadala ilikuwa ni mapema sana Farid Musa aingie kuchukua nafasi ya Moloko. Kiukweli kabisa alikuwa anapata nafasi nyingi, alikuwa yuko na space kubwa ya kuweza kuwakimbiza mabeki wa Simba, lakini alikuwa yuko out of game.
Shida ilikuwa nini kwa unavyomfahamu au unavyomtazama?
Labda ni derby yake ya pili nayo hii hapa.
Labda alichoka
Mkiachana hii ya Ngao ya Hisani, derby yake ya pili Moloko. Kwa hiyo nafikiri ni aina tu ya kuamka vizuri, leo mechi imemkataa basi imekuwa hivyo.
au watu wanasema bwana labda iliweza derby ya kwanza ilikuwa kama ni nguvu hiyo ya kisoda, yani ya soda.
Derby ni derby. Derby ni derby. Simba na Yanga wanakutanaga hata ikiwa mnagombania hata chupa ya chai, ni mechi kubwa hii. Umeona? Kwa hiyo leo tu kwamba mpira ukuwa sehemu yake, amekuwa nje ya mchezo, basi imekuwa hivyo.
Performance ya Bernard Morrison labda unaizungumziaje katika mchezo wa leo? Alifanya vizuri ama alikuwa tu kawaida?
Nilikuwa naongea na Kibwana Shomari ndani dressing room, nilikuwa namsifia kwa kile alichokuwa anakifanya. Yaani katika vitu ambavyo Morrison leo akikaa katika derby atazozikumbuka, hii ni moja ya derby atakikumbuka. Atakutana na kijana mmoja machachari kutoka Morogoro, Mtanzania, aliyemficha mfukoni, Mluguru.
Mluguru.
Shomari Kibwana. Kwangu mimi alikuwa na siku nzuri sana leo. Alienjoy sana kucheza na Morrison leo.
Shukrani sana.
Asante sana.